Ya, tuko na shabiki nguli sana wa Simba hapa baada ya ushindi wa mabao 3-0. Bigi, mambo vipi?
Eh bana, fresh sana mzee.
Eh bwana, hongera, chuma tatu zimeingia leo.
Malengo na madhumuni ilikuwa ni kupata ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi, na sio ushindi, ushindi mnono. Maana bao tatu ni ushindi mnono, alafu tumeondoka na clean sheet. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko juu pale kileleni, si unajua? Ilitokea mistake kwenye game iliyopita dhidi ya Fountain Gate, tukatoa sare ya bao 1-1, goli ambalo ilitokea mistake kwa upande wetu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo tumesawazisha makosa. Pia alofanya mistake kwenye game iliyopita leo amerekebisha makosa yake, Simba imerudi kwenye nafasi yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga kwenda kuchukua ubingwa.
Goli la leo linamaanisha nini kwa mashabiki, kwa mchezaji wao Ladack Chasambi?
Ni goli ambalo kwanza kisaikolojia Ladack Juma Chasambi imekwenda kumweka sawa. Ni kila mwana Simba alikuwa anatamani kumuona leo Chasambi anacheza, lakini sio kucheza tu, acheze pia afunge. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, unit ya wachezaji kwa pamoja wameungana kumpambania na amepata nafasi kweli, ameshinda. Nadhani tangu jana kitendo cha Yanga tu kupata sare pekee ilitosha Chasambi kumweka sawa kisaikolojia, na leo kupata goli imemrudisha kabisa mchezoni. Mimi niseme nashukuru na nimwambie Chasambi kwamba akae kwa amani, ajue kabisa huu ni mpira na mpira ni mchezo wa makosa, anakosea mtu yote. Alichokifanya yeye sio kitu kigeni kwenye mpira, kimefanyika na wachezaji nguli duniani na kinaweza kikaendelea kufanyika mpaka yeye asipokuwepo duniani. Ni vitu kwenye mpira ambavyo vinatokea. Kwa hiyo msimtoe mchezoni, wala hao waliokuwa na lengo la kumtoa mchezoni nadhani asiogope kwamba tuwaone kwamba ni watu ambao hawana mipango. Leo walikaa wiki mzima wanamsimanga, ila jana wakafungwa midomo na Mwenyezi Mungu. Leo Chasambi amerudi kwenye ubora wake. Wana Simba tuna enjoy, tupo kileleni.
Ndio. Kwa Elie Mpanzu ambaye wengi walikuwa wanasema kwamba kutokana hana goli wala assist, lakini leo Elie Mpanzu amefunga goli lake la kwanza kwa Simba. Unazungumziaje?
Uwezo wa Elie Mpanzu ni uwezo mkubwa sana, kitu ambacho Mpanzu anakionyesha swala zima la kufunga au kutotengeneza assist. Sidhani kama ni swala ambalo kila mwanasoka alikuwa labda linampa wasiwasi. Ni mchezaji ambaye anakuonyesha akiwa uwanjani ni mtu wa aina gani. Kitendo cha leo kufunga, mimi nadhani kwangu mimi nimeona ni kitu cha kawaida, na nasubiria mwendelezo kuweza kumuona Elie Mpanzu akifunga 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 tena, na hata akiweza kuingia katika top 5 ya wafungaji bora katika msimu huu, au akajichanganya hata anaweza akachukua hata kiatu, maana nafasi bado nyingi na ligi bado ikiwa bado ni changa sana raundi ya pili.
Ndio. Wanasema kwamba mechi ya dabi ndio itakayoamua nani atakuwa bingwa msimu huu. Wewe unadhani, unaona hivyo au unadhani watani wanapoteza alama katika mechi za karibuni?
Mimi naamini dabi ni mechi ambayo inatakiwa Simba lazima tushinde, sio tu tushinde, kushinda ili mradi kuweza kujitetea katika nafasi yetu ambayo tutakuwepo. Naamini kabisa hatuwezi kupoteza game mpaka kufikia mechi ya dabi, na ili mradi tuweze kabisa